Nashukuru kuja hapa, nashukuru kuja hapa kutuletea zawadi, nashukuru kutuletea nini, kutuletea masweta.
Jambo la kwanza, wazazi, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tunajisikia vizuri kukaribishwa mahali hapa shule ya Uhuru Mchanganyiko. Asante sana mwalimu mkuu kwa ajili ya mapokezi mazuri na walimu wote. Imekuwa kwetu ni furaha kubwa sana kupata ukaribisho huu mzuri. Sisi kama AJS Care, mara nyingi mmetusikia tuko huko mitaani na AJS Barakoa Challenge, lakini leo tumekuja na AJS Care kuhakikisha ya kwamba tunasimama na maisha ya wadogo zetu. Na mahali hapa sisi sio wageni, mnakumbuka wazazi, mnakumbuka vizuri mwaka jana tumekuwa hapa, tumeleta zawadi za kutosha, lakini imempendeza Mungu tena na mwaka huu tuweze kuja. Kwa hiyo tumeleta zawadi, lakini mtu atakuwa anajiuliza kwa nini waje Uhuru Mchanganyiko?
Ndio.
Kwa nini waje kwenye kitengo hiki cha watoto wenye autism? Nafikiri watu wengi kwao hii imekuwa ni msamiati. Tunavyozungumza kwa tatizo la autism kwa watoto wetu, kuna mtu mwingine anaweza kuwa haelewi, lakini tuko na walimu ambao watatufafanulia tunavyozungumza kwa habari ya ulemavu wa akili tunaongelea kitu gani. Kwa hiyo nimkaribishe, tunaye mwalimu mkuu wa shule hii hapa ya Uhuru Mchanganyiko, atatusaidia kutuelewesha na kutusaidia, na hii itakuwa ni fursa kwa wazazi wote ambao wana watoto wenye mnaita walemavu wa akili. Tunajua kabisa tuna wazazi wenye watoto wenye ulemavu wa akili na wanawafungia nyumbani, hawawaleti shuleni. Wanafikiri ukiwa na ulemavu wa akili ndio mwisho wa maisha. Lakini mahali hapa tumejifunza kitu cha tofauti. Wazazi wanawapenda watoto wao licha ya changamoto walionayo, wanawaleta shuleni. Lakini jambo jema, kuna wazazi wanakuja na watoto na wanawasubiria mpaka waondoke nao. Yaani wanamleta mtoto shuleni na anamsubiria asome na anaondoka. Piga makofi kwa wazazi. Lakini jambo lingine la kujivunia ni kuona ya kwamba katikati ya watoto walioko Dar es Salaam wenye shida ya ulemavu wa akili, si ndio?
Ndio.
Bado tuna walimu wanaweza kumfundisha mtu mwenye ulemavu wa akili akapata akili. Hivi makofi yako hapo.
Piga makofi hapo.
Sijui unaelewa. So in order for you to train somebody ambaye ana shida fulani mpaka akili ikae vizuri, ni lazima kwanza uanze kukongoroa akili yako iwe kama yake, alafu uanze kupanga mafaili ili dogo aelewe unachomwambia. Alafu unajikuta leo mna darasa, ukiwaambia wadogo simama, wanasimama, kaa wanakaa, cheza wanacheza, salimia wanasalimia. Ni makofi ya kutosha kwa walimu. Na sisi kama AJS Care tunataka tuwaahidi leo, mwalimu mkuu, wazazi wako hapo, kama ambavyo tulikuja mara ya kwanza tukasema tutakuwa mabalozi, leo tena tuko mbele yenu kama AJS Care. Tumeona hawa watoto msimu huu ni wa baridi, tunaweza kuwapa ma-t-shirt na yasiwafae, lakini tukiwapa tracksuit itawasaidia.
Naam.
Lakini pia tumeleta zawadi ya chakula ambacho ninajua hawa watoto hawezi kukila hapa, ni mpaka kiende kikapikwe.
Ndio.
Tukasema hawa madogo akiwa hapa basi wawe na kakitu angalau kakufanya wakumbuke kama AJS walikuja. Tukagonga juisi, tukagonga na biskuti kidogo tukaweka hapo ili dogo abaki na hiyo kumbukumbu. Kumpa tracksuit na mchele peke yake kwenda nyumbani mpaka asubiri upikwe, haimfanyi kukumbuka kumbuka. Kaa chini, kaa chini, watawaletea.
Shida
Sawa.
Weka juu, weka juu, weka juu. Picha, weka juu. Haya. Sasa Jimmy, angalia hao waliokosa ndio tuambie utaratibu wa hii hapa. Uliza tu Jimmy ambao hawajapata katika watoto. Ina kilo 10 za mchele, sawa? Lakini tuna mifuko mikubwa pale ina kilo 25. Kwa hiyo hawa sita ambao wamekosa hii mifuko ya kilo 10, wawili watagawana kilo 25. Sawa sawa jamani? Maana mifuko hii imeisha.
Sasa dada, hilo hatujalijua, walimu ndio wanajua eh? Hamna neno.
Hamna shida, bado tuna mchele wa kutosha. Kwa hiyo nataka kujua tu waliokosa ni wangapi ambao hawajapata sasa hivi. 7 na huyu. Haya, sawa.
Vipi? If I say fire, you say look at me. Okay, ya Kiswahili mnafanya hivi. Ah, kumbe hamjui Kiingereza kama mimi. Basi sio poa, hata mimi sijui Kiingereza. Uongo kweli? Alright. Inapendeza sana watoto wazuri. Leo kutoka AGS Company tumewaletea zawadi. Kwa sababu tunawapenda sana. Na nyinyi ni watoto wangu. Njoni mnikumbatie haraka haraka.
Mwache hadi ya muishi. Haya.
Nashukuru sana kuja kwenye shule hii ya msingi.
Jamani.
Nashukuru kuja kwenye hii shule.
Ehe.
Ninashukuru sana. Ninashukuru sana. Ninawapenda.
Ehe, endelea.
Kesho
Ehe.
sisi ni walemavu.
Eh.
Nashukuru kuja hapa. Nashukuru kuja hapa kutuletea zawadi. Nashukuru kutuletea nini? Kutuletea maseka. Nashukuru sana kunipiga picha. Nashukuru sana kuwa mwanafunzi. Nashukuru sana kuwa nasoma.
Kwa niaba ya wazazi wenye watoto wenye changamoto, ninapenda sana kuwashukuru kampuni ya AGS Company kwa kuja kututembelea siku ya leo. Najua sio mara ya kwanza, kuna wakati mlikuja mwaka jana, mkatuona, mkafurahi na sisi tukafurahi, lakini mkaahidi kwamba mtarudi. Kwa kweli leo tumefurahi baada ya kuwaona kwamba mmetimiza ile ahadi mliokuwa mmetuahidi. Wazazi najua wanayo furaha sana na pia watoto wanayo furaha sana. Mimi ninachokiona ambacho mmekifanya siku ya leo sio kidogo kama ambavyo mnasema, ni kitu kikubwa sana. Unajua wapo watu wengi wenye nafasi zao, lakini vitu kama hivi, unajua kufanya activity kama hivi ni neema ambayo mtu anakuwa amepewa. Sasa mimi najua hii ni neema ambayo ameachilia kwenye AGS Company. Tunajua yapo makampuni makubwa na yana uwezo mkubwa na yanatoa misaada kwa vitu mbalimbali, mipira na nini na kadhalika. Lakini nyinyi mmeona hapana, kwa hii sehemu ndogo tuliyokuwa nayo, hebu tukashare na wale watoto wa pale shule ya Uhuru Mchanganyiko. Mimi naamini kwamba mmepanda mbegu ambayo itakwenda kustawi na itamea, kwamba sasa sisi tutakapokuwa tukitembea tutakuwa tunaikumbuka AGS Company. Na hata hawa watoto tunaona kwamba hawaelewi, wanaelewa sana. Hawa watoto wanajua kwamba huyu mtu anatuignore na huyu mtu anatupenda. Kwa hiyo wanakuwa wanatambua. Kuna watu wengine wanakuwa wanafanyia vitu wanajua kwamba hawaelewi. Kwa hiyo wao wanajua kabisa fulani ananipenda na fulani hanipendi. Kwa Kwa maana kwamba tunajua ni kwamba sasa mmeonyesha upendo ambao watoto wa shule ya Uhuru Mchanganyiko hapa watakuwa wanaipenda siku hadi siku AGS Company, kwa jinsi ambavyo mmeonyesha ukarimu kwao, lakini mmeonyesha upendo wa dhati wa kutoka moyoni. Mlipoahidi mkasema hapana, ngoja twende tukawatembelee. Binafsi napenda kuwashukuru sana na niwashukuru sana wazazi kwa uvumilivu, maana tulizoea kuondoka hapa saa 6, lakini wakasema hapana, kwa sababu ya Masanja si tutaendelea kumsubiri. Na kweli wamekuwa waaminifu, wamewasubiri mpaka mmefika.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.